Kuna msemo wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani ama za mwizi ni 40. Bana, huu ni msemo according to aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili, nikizungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936, lakini pia klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, mabingwa mara 29 ambao Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Sasa hivi yupo katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Bana, tuliweza kushuhudia mechi kwa siku ya jana. Mamelodi alimkaribisha Esperance de Tunis ya Tunisia. Mamelodi alikuwa nyumbani South Africa, aliweza kumkaribisha Esperance de Tunis katika dimba la mitaa ya kwao, ambapo goli liliweza kuwa 0-1, huku walivyokuwa ugenini Mamelodi waliweza kupigwa moja. So mizat kwamba wameweza kutolewa, lakini pia kwao wameweza tena kuchapwa. Ni moja kati ya mchezo mzito kweli kweli, mchezo ambao umeibua hisia sana za watu, ambapo wote tuliweza kushuhudia kwamba hadi radi ziliweza kupigwa, watu wakaanza kusema bana, mababu wa Yanga wamejaribu kuroga huo uwanja. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Haji Sunday Manara amesema hivi. Kwanza akaposti dashboard lao ambapo Mamelodi vs Esperance de Tunis full time 0-1, yani Mamelodi wana 0, Esperance de Tunis wana goli 1, na akasindikiza na maneno haya, nisikilize kwa umakini. Amesema nimejiamkia zangu ghafla na kutana na hii kitu, sikuona hii mechi ila nimefurahi mno, hata hawa dhulumati kupanguswa. Mwana bana, malipo ni hapa hapa duniani. Akatumia emoji za kucheka kama ndivyo ambavyo naziona. Mungu fundi na asante wazee wetu, kazi endelee. Watu wa mabango mpo wapi? Nje ndani Lex Makolos akatuma emoji ya kucheka. Na sasa hivi nikwambie kwamba Simba Sports Club imekuwa ikiitwa Makolos Daddy. Sasa hiyo ni according to aliyekuwa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. So nikwambie kwamba ni kama wanasema kwamba mkuki kwa kungu, wanasema kwamba za mwizi ni 40. Sasa hichi kitu ndio kimetokea Mamelodi mara baada ya kutetewa na kocha Dahane Beida wa Mauritania. Wote tulishuhudia goli la Stephane Azizki mwamba wa Gadugu. I believe tuongee tu ukweli na tuwe wa kweli, to be honest, kwamba Young Africans angekuwa anaenda finali na huenda akaweza kuchukua kombe ya ligi ya mabingwa. Hata kocha wa Coastal Union kwa siku ya jana alivyofanya press conference na waandishi wa habari pale makao makuu ya NBC Premier League ambapo yanapatikana mitaa ya pale Posta, ambapo waliweza kufanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi ya leo, kama sikosei Young Africans akimkaribisha Coastal Union katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam Tanzania. Yeye aamini kwamba Yanga angeweza kustahili kuchukua ligi ya mabingwa na ingekuwa pongezi kubwa kwa rais wa klabu ya mabingwa kihistoria, pia rais wa vilabu vyote barani Afrika, nikimzungumzia Engineer Hersi Said. Sasa comment ya kwanza ni PCI slash Tanzania akasema ukitaka kusema za mwizi ni 40 kwa Kiingereza unasemaje vile? Akitumia kucheka akasema Hajimanara akasema akamtagi PCI Tanzania the thieves is floats. Wanamara akatuma emoji kama ya kucheka. Official Nyaluke Just amesema walidhurumu ila wametolewa kuku wale. Bwana bana. Sadika amesema ile barua yenu ilikuwaje tena wakuu? Akatuma emoji ya kucheka. Hiyo ni according to a Margaret underscore 29 amesema walikataa goli la Stephane Azizki dakika 58, wao wamefungwa dakika ya 57. Bwana bana, kama dakika zimepishana, akatuma emoji ya kucheka. Watu wako serious kweli kweli na kuona kipi ambacho kinaendelea. Sasa pengine naweza nikasema kwamba naweza nikawachanganya full story ambayo nimekupa kuanzia mwanzo mwenga. Bana, wote tulishuhudia wote mchezo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika dimba la huko mitaa ya South Africa Pretoria, ambapo Young Africans waliweza kudhulumiwa na kila mtu amekuwa na ugao wake wa kimichezo na kujaribu kutathmini, na stories zilikuwa nyingi. Tuweza kushuhudia watu wengi waliweza kulizungumzia hilo goli.
Mpaka mwamba wa Gadugu kutoka Tanzania kuweza kujadiliwa hadi nje kuhusiana na hilo goli ambalo amecheza, kwa sababu macho yote ya dunia yalikaa chini kusikilizia ama kutazama mechi ya Mamelodi akimkaribisha Young Africans katika dimba la huko mitaa ya South Africa, ambapo wote waweza kushuhudia dakika 58, nikizungumzia assist kutoka kwa mwamba kutoka Zambia Kennedy Musonda, aliweza kumpasia mwamba wa Gadugu na yeye kuamini kwamba yule kipa aweze kufungwa kwa magoli ya kawaida. By the way, anaweza kufungwa kwa mashuti ambayo ya kushtukizwa na kuto kuweza kudaka, lakini pia kuweza kupata ushindi ambao binafsi wameuamini katika mwaka huu 2023, amini 2024 kuelekea 2025. Bana, aliweza kupiga goli moja ni kama fataki by the way. Tuweza kushuhudia wote ile goli ambalo aliweza kulipiga, likaweza kudundia ndani ya ile 18, nikizungumzia mstari ulikuwa umepitwa kabisa, so ulikuwa imeingia ndani. Lakini pia refa aliweza kuzungumza na chumba cha VAR, yani video assistance referee, na kutafsiri kwamba sio mchezo. Lakini pia Dickson Job ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na status kubwa kuliko, nikizungumzia Eric Tena ambaye aliweza kuzungumza na kocha huyo, amini refa, akasema kwamba akatazame VAR ni video assistance referee, lakini pia refa Deane Beida akaweza kukataa. Sasa tafsiri yake ilionekana kwamba kuna kibunda pengine kikawa kimetembea kwa ajili ya kupewa refa huyo. Tunafahamu kabisa mmiliki halali wa kwanza kabisa na mwanzilishi wa timu ya Mamelodi Sundowns, ambapo kimsingi aliweza kununua, lakini pia tuseme kwamba ni mmiliki au mwanzilishi kwa sababu imezidi sana kufanya vizuri. So namzungumzia rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, Patrice Motsepe, yani Dr. Patrice Motsepe. Yeye aliona kabisa kwamba ampera bwana, na kila mtu akawa na mtazamo wake. Pengine Young Africans angeweza kushinda, kuna nafasi kubwa kuweza kuchukua kombe la ligi ya mabingwa, kiamini kwamba ni mpinzani ambaye anafanya vizuri. Watu wengi wamekuwa wakimkingia mgongo, hata kuamini kwamba kila mtu akija kuhojiwa kwenye press anaamini kwamba Stephane Azizki, Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari sana katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Bana, taarifa zikawa kubwa. Nikimzungumzia mwanasheria wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Simon Patrick aliweza kuandika barua yake kutoka makao makuu ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, jiita watoto wa mjini, kutoka makao makuu yao mpaka kuelekea Morocco, makao makuu ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF chini ya Dr. Patrick Motsepe. Lakini pia wakaweza kukaa kikao na Engineer Hersi Said, lakini pia jopo la watu wa CAF wote akiwemo Engineer Hersi Said ambaye huyu ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, ACA ndio kifupi chake. Lakini pia hakuna uamuzi uliotolewa, so ikaonekana kabisa ni kuna ongo ambayo imetokea. Lakini pia naweza nikasema kwamba za 40 zimefika, za mwizi 40 zimefika. Sasa hichi ni kitu ambacho kinawakuta Mamelodi Sundowns. Naweza nikasema kwamba laana ni kama imewatembelea Yanga, lakini pia wazee wamehusika. Una mtazamo gani? Na cheka katika comment, tapitia maoni yako.